Zangu niwahakikishie tu kwamba ndoto ni mlima, na kama mlima unaopanda haukutishi, shuka. Kuanzia leo ukiona una buku fulani ambayo unaona buku, weka tu pale. Tupe namba kuja kwenye page yangu itakuwa na update na post kila siku jinsi ya kushiriki. Ukiachana zawadi za milioni ama milioni, lakini kuna zawadi za kawaida ambazo ni 500,000, 600,000, 100,000 ambazo zinatoka kila sekunde, kwa sababu inatokana tu na jinsi tunavyoweka kwa pamoja, kwa sababu lengo ni kuona tu kwa kiasi gani tunawezaje kupanda mlima wote na tuka.
Hii game ni particularly yeye mwenyewe alisema ana idea hivyo ya kurudisha kwa watu ambao wanamsupport sana, na ndio maana amesema mapato, asilimia kubwa ya mapato yatakayokuwa yanapatikana yatakuwa allocated kwa watu wao ambao wamewachagua. Lakini nilikuwa nataka kuja kuelezea tu kwa jinsi ya kuweza kupata nafasi ya kushiriki Bukua Milioni ili upate hizo nafasi za kushinda pesa ambazo zitakuwa zinatoka kila siku, lakini pamoja ambazo pesa zitakuwa kama ni mtaji, mtu unahitaji mtaji au kuna ndoto unayohitaji kutimiza, lakini na hizo bodaboda ambazo zitakuwa zinatoka kila Ijumaa. So mitandao ambayo inahusika ni mitandao yote, Halotel, Tigo, Voda na Airtel, na unaweza ukacheza au ukashiriki muda wowote kuanzia sasa hivi ambapo tunaongea. Jinsi ya kushiriki, unaenda kwenye menu husika ya mtandao wako, kisha unachagua namba ya kampuni, kuweka namba ya kampuni, au kwa watu wengine kwenye mitandao yao kuna sehemu inakwambia michezo ya kubahatisha. So ukishachagua namba ya kampuni, namba ya kampuni ni 553111, 553111. Kwenye kumbukumbu namba unatakiwa uweke namba 255, yani kama kodi ile ya Tanzania 255 au neno kodi, ili mtu unavyoshiriki ijulikane kabisa umeshiriki kwa ajili ya Harmonize na unataka kupata vile vitu ambavyo anaofa Harmonize. Na draw zetu zitakuwa zinachezeshwa kila siku na zitakuwa updated kwenye social media yake, atakuwa na promote na atakuwa anaonyesha, lakini pia kama alivyosema, hii ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo mtu yoyote utakapokuwa, tutakuwa tunakupata kwa ajili ya kupata zawadi yako au ushindi wako. Lakini pia tunategemea kusaidia vijana wengi au watu wengi ambao wenye uhitaji ili waweze kufanikiwa kama alivyoweza kufanikiwa mwenzetu, kwa sababu ni wachache ambao wanafanikiwa wanaweza kushika mkono watu wengine. Kwa hiyo ni jambo jema, ningeomba tumsapoti ndugu yetu kama tunavyomsapoti siku zote, ili na yeye tuone sasa. Tukishamsapoti ina maana ni yeye anabakia kutimiza ahadi ambayo ametupa hii leo, maana hii ni ahadi. Ikija ikipita miezi mingapi mingapi, tunaona kimya, tuone watu ambao waliosema na wasapoti, tuna uhuru wa kuja kufanyaje, kumuuliza, kwa sababu tuna mafaili tumesave, si ndio? Kamera kibao.
Thank you so much Kidoti. Kama nilivyotangulia kusema kwamba huyu ni mtaalamu, nadhani ameelezea kwa uzuri kabisa. Najua mimi ni mtu mkweli sana, mimi ni mtu mnywaji, lakini pia ni mtu mzalendo. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kizalendo na naamini kila kijana ambaye anaamini kwa moja ama nyingine. Kama nilivyosema, usichukue ile buku ambayo unataka ukanunue dagaa, ile ugali kwenye amani. Chukua ile buku ambayo unaona kabisa buku tu hili, weka pale. Unaona bwana, huwezi jua pap mamilioni yamedondoka. Lakini pia kukazia tu hiyo point ya kusema kwamba kila tulichokizungumza lazima kiwe hivyo. Kwa mfano leo tu peke yake tukitoka hapa, kama wale ambao wananifuatilia katika mitandao ya kijamii, tutaenda pale Mbagala Zakhem, na naomba ndugu zangu waandishi wa habari tuko hapa wote, tukitoka hapa tu tuna usafiri hapo nje, tuna magari mawili, Costa mbili inatosha. Tuelekee pale Mbagala pia ili tuwaripotie Watanzania wote na wote ambao wanatusikiliza ni habari hii njema, kwa sababu kutakuwa na burudani pia. Binafsi nitaperform, lakini kutakuwa na wasanii wengine wengi tu ambao wataperform zaidi ya 10. Kwa hiyo twende pale, naomba tujumuike pale pia tukawafikishie ujumbe. Lakini kubwa zaidi ambayo itafanyika pale Mbagala, kutakuwa draw inaendelea sasa hivi tunapozungumza, unaweza ukacheza, ingia tu Bukua Milioni, unaweza ukacheza, lakini pia kutakuwa na draw na hizi pikipiki mbili mnazoziona hapa zitatoka leo, lakini pia na fungu kubwa tu zitakuwa zinatoka. The more, yani ni kama tunachangiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo the more unavyoweka na wenzako juu anaweka, alafu kila mtu atakuja kupata mlima. Kwa hiyo I'm super excited.
Na washindi watakuwa wanapatikana kila muda, kila dakika, kila lisaa, kila siku. Mimi furaha yangu itakuwa kuona kwamba pita mtaani wewe bana da kutana hata watu wanaambia mwanangu si boda boda ilishinda bukua milioni. Lakini pia ukiachana na boda boda, kila mwisho wa mwezi tutakuwa na draw kubwa ambayo tutakuwa tunatoa guta. Guta. Ndugu waandishi wa habari, wangapi wanalifahamu guta? Guta yale maguta yale makubwa. Watakaye kuja pale Mbagala, naamini wote tunaenda pale, mtayaona pia na yatakuwepo pale special kabisa kwa ajili ya mpambanaji ambaye amejaribu kubukua milioni. Kwa hiyo kipekee mimi niwakaribishe sana na nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu, mtu ambaye tunafanya naye kazi kutoka King Lion, awahakikishie tu uhakika wa bidhaa zetu, uhakika wa pikipiki hizo mnazoziona na ziko tayari kutoka kiwandani kwa ajili ya kwenda mtaani kwa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wana ndoto watu tunajitafuta. Bwana Penkish, welcome, please welcome. Yeah.
Habari mchana. Mimi Bua James, the CEO of King Lion. We congratulate Harmonize for launching of this program. On behalf of King Lion, we are supporting this event. We are also very excited and looking forward that many people to win and be the lucky one and also own the
Bwana, tunahitaji nyimbo bana na ufanye na no, tunahitaji nyimbo ufanye na mtu fulani au demand ya mashabiki zake maybe pia wakiuliza uliza tunahitaji nyimbo ufanye na Harmonize. You see, why not? Msanii yoyote mimi sinaga noma, mimi nipo global kwa sababu naamini kila mwanamuziki mchango wake
Kaka la mwisho tena.
Sikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, tell me baby oh. Ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Kiss. Kiss sina mpenzi umekwenda, penzi halipendi ya matanuzi. So nikapata inspiration kwa okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza kapenda kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa watu tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza zinakuwa ni zile bana, ah, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So love it, one of it's a nice idea.